Salimu katika jina la Yesu. Mfungo oye. Amen. Sasa leo ni siku yetu ya tatu na tunahitimisha maombi haya ambayo tumekuwa nayo toka siku ya Jumatano, siku ya jana, lakini pia na siku ya leo. Sasa leo tutakuwa na mahitaji manne kwa neema ya Mungu. Tutakuwa na mahitaji manne. Na mengine ambayo Roho wa Mungu atapenda tuyaombe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu huwa ni rahisi sana tukianza ombi la kwanza afu bado na Roho wa Mungu anatupeleka anapotaka yeye. Lakini sisi mahitaji yetu tunataka tujikite hapa. Mithali 3:5-6. Kwa mic na munishikie hapo mic nisomee. Mithali 3:5-6. Mithali sura ya 3 fungu la 5 na fungu lile la 6. Maandiko yanasemaje mtu wa Mungu? Haleluya. Mithali 3:5 na hadi 6.
Tumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Sikiliza. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
kwa moyo wako wote wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Katika njia zako zote mkiri yeye,
Katika njia zako zote mkiri yeye,
naye atayanyosha mapito yako.
naye atayanyosha mapito yako.
Amen.
Mungu akubariki sana. Haleluya. Sasa katika andiko la Mithali 3:5 hadi 6, kama ulikuwa unasikiliza vizuri, tunapata vitu vinne vya kuweza kumwomba Bwana. Lakini pia tukumbuke kwamba tunafungua malango ya mwezi wa 6. Jana tulijikita sana kwenye malango. Waliokuwepo jana tunakumbuka tulikazana sana kwenye malango. Sasa malango yakisha kufungukia, lazima uangalie mambo makuu manne ambayo unatakiwa kutembea nayo. Na ukiyapuuza haya mambo manne, kuna namna fulani unaweza usifike. Jambo la kwanza, tunataka tuombe Mungu atusaidie, atupe neema au roho ya kumtegemea Mungu. Bwana tusaidie sana. Roho ya kumtegemea Mungu. Ni rahisi sana kutegemea akili zetu. Ni rahisi sana kumtegemea ndugu yako. Ni rahisi sana kumtegemea jirani yako. Lakini maandiko yanatufundisha kwamba tunatakiwa tumtegemee yeye. Sio kwamba rafiki yako hawezi akakusaidia, sio kwamba ndugu yako hawezi akakusaidia, isipokuwa Mungu anataka uhamishe akili ya kutegemea ndugu, umtegemee yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaelewana eh? Sio kwamba ni vibaya kwenda kwa rafiki kumwomba kitu fulani au msaada wa jambo fulani. Sio mbaya kabisa. Isipokuwa hatutakiwi kuishi kwa kumtegemea. Tunahitaji kuishi kwa kumtegemea Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Itakuwa ni hitaji letu la kwanza kwamba tuishi roho ya kumtegemea Mungu. Roho ya kumtegemea Mungu. Na wakati mwingine Mungu anapokuwa amekupeleka viwango fulani au amekusaidia katika jambo fulani, unaweza ukawapata ugumu wa kumtegemea yeye kwa sababu na kila kitu. Sasa wajiuliza, nimtegemee Mungu kwa kipi? Nikitaka gari napata, ninalo. Nyumba ninayo. Watoto nawapeleka shule ninayoitaka. Si unaelewa eh? Navaa ninachokitaka. Nakula sio tu kwa sababu nasikia njaa. Nakula kwa sababu nakula ninachokitaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua kuna level ya maisha, unaweza ukala tu ili ushibe. Yaani kukizi mahitaji ya tumbo. Lakini kuna namna fulani Mungu akikuinua unakula kile unachokitaka. Yaani kusema mimi kitimoto leo nile. Unavuta kitimoto. Nahisi kuku. Una kuku yaani huna shida ya chakula. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukifika kwenye level hiyo, kuna namna fulani unaweza ukashindwa kumtegemea Mungu. Kwa nini? Ni kama vile kila kitu unakiweza. Ngoja nikwambie kitu. Hata kama Mungu atakuinua kwa namna gani, jifunze kumtegemea. Amina ndugu zangu. Basi huwa kuna majira yanafika, chakula ulichonacho hakiwezi kukusaidia. Unaletewa chipsi, unaletewa kuku liko na mtaka aliyerostiwa.
Lakini akipelekwa puani kwako tu, karibu na mdomo wako tu hapo, unasikia inarudi. Tunahitaji kumtegemea Mungu. Lakini pia namba mbili, kuepuka mtego wa kutegemea akili zangu. Ili andiko kuna namna fulani watu wanali misunderstand, wanalichanganya ya kwamba Mungu amesema usitegemee akili zako. Ngoja nikwambie kitu. Kwa nini Mungu ameweka akili kwako? Ameweka akili kwangu ili akili nisaidie. Tunaelewana wapendwa? Lakini kuna wakati akili ambayo Mungu ameiweka inafika kikomo. Yaani uwezo wa akili yangu kufikiria katika jambo fulani huwa inafika kikomo. Na ndio maana tunahitaji kumtegemea Mungu. Akili zetu zimtegemee Mungu. Tunapofanya maamuzi, tufanye maamuzi kulingana na namna ambavyo Roho wa Mungu anatuongoza. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeah. Kuna wakati mwingine akili inafeli kabisa. Au akili haijawahi kufeli? Labda mimi ni mimi tu. Unajua wengine labda akili haijawahi kufeli. Eti Mrs. Levo, akili yako haijawahi kufeli. Inafeli. Tunaelewana pendwa? Yaani unawaza, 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 wazo linaenda. Likifika Nyamuongoro linarudi kwa kasi. Linaenda, linaenda, linaenda. Likifika Igoma linarudi kwa kasi. Yaani upati majibu kwa maana nyingine. Unawaza jambo fulani ili upate majibu, lakini majibu yatokee. Wengine wanaenda mbali zaidi mpaka wanapiga piga hapo. Anapiga, anasonya. Yaani anatamani akili impatie inachokihitaji, lakini akili inakataa. Akili inagoma kabisa. Unajaribu kutatua changamoto fulani, lakini inagoma, inakataa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana Mithali au Mzee Sulemani katika andiko hili anasemaje? Kuepuka mtego wa kutegemea akili zako. Wakati mwingine akili zetu haziwezi kutupatia kile tunachokihitaji, lakini akili zetu zikitiwa nuru na Mungu, unaona kuna namna fulani mambo yanafunguka. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana wakati mwingine kuna jambo lingine kwa mwingine linakuwa ni gumu kwake, lakini kwako ukiliangalia unasema huyu jamaa angefanya tu hivi, rahisi tu. Ngoja nikwambie kitu, ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Naelewa ndugu zangu, ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Wale ambao tumepita shule unaweza ukaelewa. Linaweza likaja swali kwenye mtihani labda lina hesabu. Una solve lakini jibu haliji. Una solve jibu haliji, lakini mwingine tu anagusa tu anakwambia mbona jibu ni mbili tu. Nasema imekujaje kujaje? Hata akikwambia jibu ni mbili lakini mwambie imekujaje haelewi. Haelewi. Ndio maana wakati mwingine anaweza kukwambia kwamba ukifanya jambo fulani utapata matokeo. Ukifanya kitu hiki kitakupa matokeo. Lakini kama kwenye akili yake hicho kitu hakijajichambua, akifanya hawezi akapata matokeo. Na akikosea, sasa, wewe umefeli wapi? Wapi unafeli wewe? Mbona mimi hapa nimewini? Wewe umewini kwa sababu akili yako imefunuliwa kwenye jambo hilo. Lakini akili ya huyo mwingine haijafunuliwa kwenye hilo jambo. Sio kama kuna mtu ananielewa eh? Kuna mtu ananielewa eh? Yeah. Yeah. Unaweza ukapita kwenye changamoto fulani au unaweza ukapita kwenye shida fulani, lakini kwenye hii shida namna unavyoiendea na kuisolve ukapata majibu ya moja kwa moja. Shida ile ile kuna mtu amejinyonga. Shida ile ile kuna mtu amejiua. Shida ile ile kuna mtu amekimbia nyumbani. Shida ile ile kuna mtu ametoroka. Ni kwa nini? Kwa sababu mtu huyo ametegemea akili zake, hajataka kukaribisha Roho wa Mungu amfunulie, afunue kwenye hiyo akili. Yaani ni kama vile kunakuwa na kaukungu fulani hivi. Kwa unahitaji msaada wa Bwana ili upanguse huo ukungu, akili yako ibaki vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi tunaelewana ndugu zangu? Yeah. Kwa tunahitaji kumwomba Mungu atusaidie tuepuke na mtego wa kutegemea akili zetu. Tutegemee akili za kutoka kwa Baba. Hallelujah. Namba 4, namba 3, hitaji letu la tatu.
Nimekupitisha hapa, tukianza kuomba ukazane kivyako kivyako. Usianze kunitumbulia macho huko, sasa wanaombaje hapa? Maana kupitisha. Angalia namba 3. Tunahitaji njia zetu ziongozwe na Mungu. Njia zetu ziongozwe na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukapata njia ya kufungua biashara. Unaweza ukapata njia ya kwenda kazini, yaani ukapata kazi. Lakini ngoja nikwambie kitu. Kama hautaongozwa na Mungu, hauwezi. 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 Na ndio maana namba 4 nimesema kwamba Mungu anyoshe mapito yetu. Sasa akisema Mungu anyoshe mapito yake maana yake ni nini? Kwa Kiebrania nilikuwa nafuatilia andiko kwa kina sana. Kwa Kiebrania kunyosha mapito ina maana kwamba wanasema wao ni yashir kwa Kiebrania. Biblia imeandikwa kwa Kiebrania na Kigiriki. Unaelewa eh? Unaelewa eh? Yaani hiyo Biblia unayosoma imeandikwa kwa Kiebrania na kwa Kigiriki. Kwa maana nyingine, yani wametafsiri kutoka kwenye Kigiriki na Kiebrania wakaenda kwenye Kiingereza. Waswahili nao tumetafsiri kutoka kwenye Kiingereza tukaleta kwenye Kiswahili. Hivi mnakumbuka kwamba kuna Biblia za kikabila eh? Tunafahamu, nishawahi kuona Biblia ya watu wa Mara. Wana tafsiri yao ya nini wanaitwaje wale wa Kizanaki. Kuna Biblia ya Kizanaki imetafsiriwa kabisa kabisa. Wewe sasa hadi Wasukuma eh? Kabila lako umeshatafsiri? Uliona Wasukuma eh? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuna makabila nayo yamefanyeje? Yametafsiri. Sasa ngoja nikwambie kitu. Unapotafsiri jambo wewe mwenyewe ni shahidi. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna kitu kingine unakifahamu kwa Kiswahili, lakini ukisema ukitoa kwenye Kiswahili ukileta kwenye kilugha chako vinakataa. Ishawahi kutokea? Vinakataa. Ukiongea tunajikuta umeongea Kiswahili. Ongea sasa kwa kilugha, vinakataa. Kwa nini? Kwa sababu huo msamiati katika kilugha chako haupo. Haupo. Sasa ndio maana kwenye Biblia, unaposoma Biblia huwa natamani uwe na tafsiri za aina mbalimbali. Uwe na tafsiri ya neno, usikose tafsiri ya neno, usikose tafsiri ya Swahili Universion, usikose tafsiri ya Biblia Habari Njema. Kwa hizo ni tafsiri nzuri sana kwenye Kiswahili. Lakini kwenye Kiingereza usikose NLT, NET, KJV, ni tafsiri ambazo ni nzuri sana. Sasa kwa Kiebrania tunasema ni Yashir. Waebrania, Bwana asifiwe. Sema Yashir. Yashir ni Kiebrania. Sasa Kiebrania hiki maana yake ni nini? Anaposema kunyosha mapito yetu, ina maana kwamba anamaanisha ni kuondoa vizuizi au vikwazo. Andiko linaposema kwamba atanyosha mapito yako, kwa maana nyingine ataondoa vizuizi kwenye njia yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana unaweza ukaanza safari ya biashara. Umefungua biashara. Umefungua, ni safari umeianza. Sasa ni njia uliyoiendea kwenye hiyo biashara. Lakini katikati unapozidi kwenda unakutana na kizuizi. Nazungumza na mtu jioni ya leo. Unakutana na kizuizi. Unapokwenda unakutana na kizuizi. Kwa hiyo ili kizuizi kiweze kuondoka, unahitaji neema ya Mungu ili uweze kuondoa hicho kizuizi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu kuna vizuizi vingine bila kuomba haviwezi kutoka. Vinakuzuia usiende. Na ndiyo maana ukifika eneo la kizuizi hauwezi kuondoka mpaka kizuizi kitoke. Unakitoaje mama? Ni kwa njia ya kuomba. Wanafunzi wa Yesu walikutana na kizuizi cha kutoa pepo. Piga, omba, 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 pepo halitoki, limekaa. Omba, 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 liko limetulia. Angalia, wanafunzi wa Yesu waliposhindwa, Yule ndugu akamfuata Yesu akasema, Bwana, nimewafuata wanafunzi wako wameshindwa. Kwa maana nyingine walikutana na kizuizi. Tunaelewana wapendwa? Hawakuweza kusonga mbele. Yesu akawaambiaje? Yesu akaomba, kile kizuizi kikatoka, mtu akafanyeje? Akafunguliwa. Baadaye wale wanafunzi wa Yesu wakamuuliza, huyu jamaa, mbona sisi tumeomba vile vile alivyoomba, tumesema kwa jina la Yesu, lakini havijatoka. Kwa nini? Yesu akamwambiaje? Akasema mambo mengine hayatoki isipokuwa kwa kusali na kuomba. Umeona? Kwa maana nyingine kuna vitu vinaondoka kwa sababu nakuja kwenye ibada. Yaani kuhudhuria kwako wewe kwenye CGN, kuhudhuria kwako wewe kwenye ibada, kuna vitu vinaondoka vyenyewe. Tunaelewana? Haijalishi kwamba nani amehubiri au haijalishi kwamba ujumbe ulikuwaje, lakini kufika kwako tu kuna vizuizi vinaondoka. Tunaelewana? Kwa kusali, kwa kuingia tu kumfanyia Mungu ibada, vitu vinaondoka. Lakini pia kuna vitu vingine kwa kufanya ibada haviondoki, vinahitaji kitu kingine cha ziada. Kitu gani? Kwa kusali na kuomba na kufunga. Kwa kuna vitu vingine vinaondoka kwa sababu umekuja kwenye ibada. Yaani ile kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaokoka, kuna vitu viliondoka. Lakini kuna vitu vingine bado vilikushika, bado vimekuzingira. Ili viweze kuondoka lazima uchukue hatua ya kuomba. Unaingia kwenye maombi, unaomba, unaomba, unaomba. Ili vingine vitoke, unachukua hatua ya kufunga. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapoingia kwenye hatua ya kufunga, kuna baadhi ya vitu vingine vinafanyaje? Vinatoka. Na kuna vitu vingine ili vitoke lazima uende kushuhudia watu, uende kuvuna nafsi za watu. Vitu vingine ili vitoke, anza kufundisha watu. Si unaelewa wapendwa? Kwa kuna chane au kuna malango ambayo lazima upite ili uweze kuviondoa vizuizi. Kuna kizuizi kingine kimekung'ang'ania kwa sababu huendi kufundisha watu. Kuna kizuizi kingine kimekung'ang'ania kwa sababu huendi kuwashuhudia watu. Kuomba unaomba, kufunga unafunga, ila huendi kuambia watu habari. Kizuizi hakiondoki. Lakini tendo la kwenda kuambia habari njema watu, kile kizuizi kinafanyaje? Kinaondoka. Hujaomba, haujafunga, umeenda kuwashuhudia watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kama jioni leo kuna mtu ananielewa. Amina ndugu zangu. Ndio maana nasema kwamba Mungu anyoshe mapito yetu, kwa maana aondoe vizuizi. Lazima ujue ni kizuizi gani ambacho kipo, na mwisho wa siku unamwambia Bwana nisaidie namna gani ya kuondoa hiki kizuizi. Yeah. La sivyo wewe unaweza mathalan, labda naenda nimekutana kizuizi ni hiki hapa na natakiwa nipite hapa hapa. Nikipita huku nitakuwa nimechemka. Nikipita huku nitakuwa nimechemka. Lazima nipite hapa. Tunaelewana? Yeah. Lazima nipite hapa. Lazima nipite hapa. Afu and then nikishapita hapa, sema leo hapa watoto wadogo hawajaja leo. Labda Belalia. Makofi kwa ajili ya Belalia. Sema kamisi. Sasa huyu Belalia huyu, sisi tunaelewana eh? Huyu Belalia huyu anatakiwa apite hapa. Akifika hapa anasukuma ili au anaondoa hiki kitu kiondoke ili aweze kupita. Anasukuma, ataweza kweli? Ataweza? Nauliza, ataweza? Hataweza. Matokeo yake atajikuta anaanza mama, mama, anaanza kulia, analia, analia, analia. Mama naye hajui shida ni nini, anakuja, Velaria, nini shida? Mama, mama. Anaangalia hapa, anataka apite lakini imeshindikana. Mama naye haelewi anamsaidiaje. Tunaelewa ndugu zangu? Tunaelewa ndugu zangu? Lakini kama ni mama Esther amekutana na kizuizi cha namna hii, anahitaji kuomba msaada. Anahitaji kuomba. Hapa ni kwamba ni hivi, wewe sikiliza. Toka sitoke, utoke na kunyenyua kuweka hapa, nafanyeje? Sisi tunaelewana. Na kuna vizuizi vingine ambavyo tunaviondoa sisi wenyewe. Tunaviweza sisi wenyewe. Kuna vizuizi vingine ukiwa kama Velaria unahitaji mtu mwingine akusaidie kuondoa hicho kizuizi.
Mgeukie mwenzako mwambie kwamba wewe nakuhitaji kwenye maisha yangu. Yeah. Nakuhitaji kwenye maisha yangu. Yeah. Unahitaji mtu mmoja akusaidie. Na ndio maana saa hiyo unakuta kwamba kuna kizuizi kimekukaba. Unamwambia Mungu, natokaje hapa? Nimeomba bado hajawezekana, natokaje hapa? Kumbe unamhitaji Mama Veralia aje tu akwambie sentensi moja. Hapa tunatoka kwa namna hiyo. Unachukua, unaondoka, unasonga mbele. Tunaelewana wapendwa? Na ndio maana wakati mwingine tunategemeana, tunahitajiana. Kuna jambo lingine unamhitaji mwenzako aweze kukusaidia. Wewe changamoto yako unakomaa, Mungu nisaidie hapa, Mungu nisaidie hapa. Msaada wako uko kwa Mama Veralia. Kwa usipojua Mama Veralia anaweza kukusaidia, utakomaa wiki nzima unaomba, lakini bado unamhitaji Mama Veralia aje aseme neno, afu baada ya hapo uweze kusonga mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeah. Naelewana? Unakumbuka yule mwanamke Mshuna? Tunamkumbuka eh? Tunamkumbuka pena? Aliyekuwa hana chochote. Alimhitaji mtumishi wa Mungu aje. Alivyokuja akamfungulia njia. Akamwambia nenda kwa majirani, tafuta vyombo vya kwako si vichache, tafuta vyombo leta. Baada ya hapo wewe tu muujiza mafuta utafanyeje? Utamiminika. Kwa maana yake ni nini hapa? Yule mama alihitaji neema ya majirani kupata vyombo. Unaelewa hicho kitu eh? Alihitaji waliomzunguka wampatie vyombo ili apate vingi. Na ndio maana wale watu waliokuwa wamemzunguka walipoisha kaangalia akasema vyombo vimekata na muujiza ukafanyeje? Na ndio maana kuna baadhi ya watu kwenye maisha yetu unapokuwa nao maisha yao yanasonga mbele. Wewe jifanye wewe ni nunda tu, sema toka kwa huyo mtu one. Unajikuta mambo yanaanza kuparanganyikana. Na unajiuliza shida ni nini? Kuna mtu umemwacha aliyekuwa anachochea mambo yasonge mbele, wewe umemwacha, umedharau, umeacha. Bwana Yesu atusaidie sana. Mgeukie mwenzako mwangalie. Mwambie wewe tunahitajiana. Tunahitajiana kwenye yeah. Naomba tuendelee tena. Kuondoa vizuizi. Lakini pia nini maana ya Yashir? Ni kuongezwa, ni kuongozwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Katika kizazi hiki tunahitaji kuwa na maamuzi yaliyo sahihi. Unaweza ukafanya uamuzi fulani, wewe mwenyewe ni shahidi. Angalia baadhi ya maamuzi uliyokosea kuyafanya. Amina wapendwa. Jaribu. Hujawahi kuona mtu anasema kwamba yani mimi ningejua nisingeolewa na huyu baba, ningejua nisingeolewa naye. Ningejua nisingemuoa huyu mama, ningejua nisinge. Kwa maana nyingine, maamuzi. Aliamua yo. Naelewa wapendwa. Ningejua nisingejenga nyumba yangu hapa. Ningejua nisingejenga nyumba yangu hapa. Ulifanya maamuzi yasiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nataka kuanza kupata wito wa kuanza huduma. Kwanza mchungaji, na baada ya hapo wakati sasa ni waje wazee wa kanisa, ni ile baraza la wazee, wakati na waaga mzee mmoja wa kanisa akasema, mchungaji, usipate shida, na kiwanja kiko kule Usagara. Unaelewa? Usagara. Kiwanja nyumba ya Mungu ijengwe pale. Kuna viwanja hivi. Akanipeleka cha kwanza, cha pili hapo Usagara. Sasa unajua alivyoniambia basi ndio Mungu amejibu tayari. Yaani huduma imekuja, afu na mtu ametoa nini? Si jamani, si ni muujiza uwe? Ni muujiza mkubwa. Niko kwenye gari yake, ananitoa sasa tu, tunatoka kanisani. Niko kwenye gari yake tunaenda kuonyesha, akanionyesha kiwanja. Tumefika pale Nyashishi pale, tunapanda kale kampanda. Nasikia ndani ya moyo wangu, huku naenda wapi? Mungu, naenda kiwanja. Sawa. Nani amekwambia mimi uende? Nani amekwambia?
Moyo wangu kumekataa. Ghafla kumekataa. Tunafika yule ndugu anamwambia, sasa ndugu, asante sana, barikiwa. Sasa ni wapi sasa ndugu yangu? Vimekataa. Tuka baadaye sasa, baada kama wiki moja wiki mbili zilipita, ndio nikasukumwa kuja Kisesa huko. Mimi Kisesa sikuwa na mwenyeji hata huyu hata mmoja. Nikasukuma kuja Kisesa. Kaanzia kule. Tafuta eneo wapi? Tafuta eneo wapi? Hata hapa tulipo hapa nilipewa namba ya simu nikampigia, lakini akasema kama ni kanisa kazi hapo. Nirudi nyumbani akasema, sasa Mungu, umeona wewe mwenyewe? Nasema wewe mwenyewe umeona. Kwa hiyo mimi sina nini? Sina deni. Kesho yake huyo ndugu ambaye tunatumia hapa, huyo ndugu akaniambia, fanyeni nini? Huduma. Huduma. Kama ni kesho wewe kaanze. Sifahamu. Mpaka leo sijawahi kumuona. Na waseka kwenye mpaka leo sijawahi kumuona. Wewe nakupatia funguo. Uanze. Nikamwambia sasa mimi sasa hivi sina hela. Tunatafuta. Wewe hata kama una hela wewe anze. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi tunaanza hapa. Can you imagine? Tumekuja hapa. Hapa tumekuja hapa. Hamna kila kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani hapo unapoona pamekaa hivi pametulia hapa. Walioanza mwanzo wanaelewa. Alikuwaje hapa? Wanaelewa palipokuwa. Ilikuwa ni vumbi, ilikuwa ni vumbi. Kama sasa Mungu yuko hapa anaelewa. Anaelewa. Lakini mshirika wa kwanza ilikuwa ni vumbi hapo. Bila kuweka maji yangu. Huwezi kuweka mkoba wako kama hivyo mama Samuel aliweka mkoba wako. Huwezi kuweka, unaweka kwenye vumbi. Saidia sana. Tunaelewa na wapendwa. Lakini kwa kuwa Mungu ameamua kuiweka madhabahu yake hapa na ni kwa ajili ya watu wake, ili watu wake wapate matokeo. Kwa maana nyingine tunaiheshimu madhabahu kwa sababu ni mpango wa Mungu madhabahu iwepo kwa ajili ya watu wa Kisesa ili watu wazidi kukua. Haleluya. Sijuani na mtu yeyote hapa. Sijuani na mtu yeyote hapa. Nimetoka Nyegezi kule ujue. Baadhi mnafahamu nyumbani. Ni mbali. Sifahamiani na yeyote hapa. Ibada kadhaa unapiga hapa huko mwenyewe. Ushakuhubiri. Hamna viti, hamna nini, alafu unahubiri. Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Unahubiri hamna yeyote. Afu ende zenu kutoka hapo unasema ni muda wa kutoa sadaka. Karibu tutoe sadaka. Karibu tutoe sadaka. Unakaribisha watu, karibu tutoe sadaka. Afu ende zenu unachukua fedha yako unapeleka kwenye chombo cha sadaka, alafu unahesabu wewe mwenyewe. Unaiombea sadaka wewe mwenyewe, unaihesabu wewe mwenyewe, alafu unasema hii inaenda tena kwenye kazi ya Mungu, unaipeleka kwenye kazi ya Mungu wewe mwenyewe. Oh, haleluya, haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Haikuwa rahisi kama unavyofikiria hivi. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Tobela huyo. Anaelewa na yeye alikuwa kutoka mwanzo. Anaelewa kila kinachotakiwa. Huyu Mungu wa madhabahu hii ni wa ajabu sana. Haleluya, haleluya. Yeah. Yeah. Na ndio maana mimi nikiona madhabahu haitoi matokeo najiuliza mara mbili mbili kwamba Mungu, kumbuka kwamba hayakuwa mapenzi yangu madhabahu iwepo mahali hapa, ila ni mapenzi yako madhabahu iwepo mahali hapa. Kwa maana nyingine, kila anayoijia madhabahu lazima apate majibu yake na aondoke nayo yakafanyike majibu kwenye familia yake. Haleluya, haleluya. Yeah. Ni mashahidi wangapi wameinukia watu kwenye madhabahu? Wameinuka watu kwenye madhabahu na watainuka zaidi ya hapo katika jina la Yesu. Yeah. Na ndio maana sasa unakuja hapo unalia, Bwana atakayenyanyua sauti yake akaijia madhabahu hii impe majibu katika jina la Yesu. Atakayekuja akapiga magoti mahali hapa akaiomba hii madhabahu kwa jina lako impe matokeo katika jina la Yesu. Yeah. Naona pendo. Mimi mwenyewe huwa nakujaga hapa na garagara hapa nasema Mungu na mimi nataka matokeo kwenye hii madhabahu. Hii madhabahu nakuja napiga magoti, Mungu hii madhabahu uliweka mahali hapa na mimi nataka matokeo, nataka kitu fulani, mambo haya yafanyike, nahitaji Bwana. Madhabahu inayoleta matokeo. Bwana Yesu atusaidie sana, na itakupa matokeo mpaka utashangaa. Kwa ni kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Like ningeenda kule kwa Usagara kule. Naelewana wapendwa? Sijui ingekuwaje kwanza. Nazungumzia kwenye kufanya maamuzi, kuongozwa na Mungu ili akusaidie kukuongoza kwenye maamuzi yaliyo sahihi. Kuna wakati mwingine fedha yako inapotea kwa sababu hujafanya maamuzi. Mtaji unapotea kwa sababu hujafanya maamuzi. Kuna vitu vinaondoka kwenye maisha yako kwa sababu hujafanya maamuzi yaliyo sahihi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini angalia. Lakini jambo lingine nasema nitakufundisha. Unaweza kufanyaje maamuzi sahihi? Unahitaji kufundishwa na Roho Mtakatifu namna ya kufanya maamuzi. Namna ya kufanya maamuzi. Angalia kwenye kitabu cha Zaburi 32:8. Zaburi 32:8. Nitakufundisha. Mungu tufundishe kufanya maamuzi. Zaburi 32:8. Zaburi 32:8. Umeona? Nitakufundisha.
Onyesha njia utakayoiendea.
Umeona? Angalia. Nitakufundisha jambo la kwanza. Halafu nikisha kufundisha ndo nikuonyeshe. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani unafundishwa kwanza. Unafundishwa kwanza. Alafu ukishafundishwa ukaelewa, unaonyeshwa njia. Anasema
Njia utakayoiendea.
Njia utakayo
iendea. Nitakushauri, jicho langu likikutazama.
Nitakufundisha na nitakuonyesha njia utakayoiendea. Oh, mwezi huu wa sita Mungu atufundishe, lakini atuonyeshe njia tutakayoiendea. Angalia, siku zote tunakutana na mambo mengi sana. Tunahitaji kupata njia iliyo sahihi. Tunahitaji kupata njia iliyo sahihi, njia iliyo bora katika kuyaendea mambo. Njia iliyo sahihi katika kuyaendea mambo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hizi zingine hizi naomba ni muda unaenda, muda unaenda. Muda unaenda. Bwana tusaidie sana. Muda unafanyaje? Natamani tuombe. Haleluya. Kuja kuomba si. Kuja kuomba si. Nikuja kukaa. Oh, haleluya. Oh. Mwambie mwenzako ni muda wa kuomba. Usinitazame. Mwambie ni muda wa kuomba. Usinishangae. Yeah. Mwambie ni muda wa kuomba. Usizubae. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa hili neno ambalo umetupitisha jioni ya leo. Bwana Yesu, haya ni maombi ya kukabidhi mwezi wa sita mikononi mwako na mbele zako. Tunajua ya kwamba majira na nyakati vimetengenezwa na wewe, nami umeniumba ili niishi kwenye hayo majira na niishi kwenye hayo nyakati. Ulijua ya kwamba mwezi wa sita utanipa ili niweze kuishi sawa sawa na kusudi. Ziko mamlaka, ziko nguvu, ziko mamlaka, ziko nguvu ambazo zinaweza kunizuia ili nisiishi vizuri ndani ya mwezi wa sita. Kwa neema yako nitaishi, kwa neema yako nitasonga mbele, kwa neema yako malango yatafunguka, kwa neema yako njia zitafunguka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba Yesu unisaidie nisiweze kutegemea roho za wanadamu, nikutegemee wewe. Achilia roho yako, roho ya kukutegemea wewe ikae ndani mwangu, ikae ndani mwangu. Roho ya kukutegemea wewe ikae ndani mwangu katika jina la Yesu. Hebu omba roho ya kumtegemea Mungu ikae ndani mwako. Roho ya kumtegemea Mungu ikae ndani mwako. Roho ya kumtegemea Mungu ikae ndani mwako. Baba, katika jina la Yesu, haya ni maombi yangu jioni ya leo. Haya ni maombi yangu jioni ya leo. Ni maombi yangu juu ya kanisa. Ni maombi yangu kwa kila mmoja mmoja, ya kwamba roho ya kukutegemea wewe ikae ndani mwangu. Roho ya kukutegemea wewe ikae ndani mwangu katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kukutegemea wewe ikae ndani mwangu, ikae ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana, roho ya kukutegemea wewe ikae ndani yangu. Kila mshirika wa kanisa la Disciples Community Church mahali hapa, e Bwana, roho ya kukutegemea wewe ikae ndani mwake katika jina la Yesu. Ile hali ya kutegemea mwanadamu, neno la Mungu linasema ya kwamba amelaniwa anayemtegemea mwanadamu, amelaniwa anayemtegemea mwanadamu, amelaniwa anayemtegemea mwanadamu. Baba, katika jina la Yesu, nimebarikiwa kwa sababu na kutegemea wewe, nimebarikiwa kwa sababu na kutegemea wewe, tumebarikiwa kwa sababu tumekutegemea wewe. Katika huu mwezi wa sita, nipe neema ya kuendelea kukutegemea wewe Bwana, nipe neema ya kuendelea kukutegemea wewe katika jina la Yesu. Oh, katika baraka zote ambazo umenipa, niendelee kukutegemea wewe. Utakaponiinua e Bwana, utakapozidi kuniinua, niendelee kukutegemea wewe. Utakaponipa vitu vingi, niendelee kukutegemea wewe. Utakaponiinua kwenye huduma, niendelee kukutegemea wewe katika jina la Yesu Kristo. Utakapozidi kunibariki, niendelee kukutegemea wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ule mtego wa kutegemea akili zangu, ule mtego wa kutegemea akili zangu, huo mtego unatoka, huo mtego unatoka katika jina la Yesu. Kila mtego ambayo adui ameutega ili nitegemee akili zangu, kila mtego ambao adui ameutega ili nitegemee akili zangu, huo mtego hauna mamlaka, huo mtego hauna mamlaka, huo mtego hauna mamlaka. Oh Baba, nitegemee akili zako, nitegemee mawazo kutoka kwako, nitegemee ushauri wa kwako e Bwana, maana unavyonishauri e Bwana, unashauri yaliyo mema. Ushauri wako e Bwana ni ushauri ulio mwema. Oh, katika jina la Yesu, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, niwezeshe Jehova, niwezeshe kanisa lako. Oh, katika kufanya maamuzi, katika kufanya maamuzi, lisaidie kanisa lako. Tunapoingia mwezi wa sita, tuko ndani ya mwezi wa sita, tukafanye maamuzi mazuri, yale maamuzi yaliyo bora, yale maamuzi yaliyo bora katika maisha yangu e Bwana. Oh, siku hizi e Bwana, oh, wiki ya kwanza ya mwezi wa sita, wiki ya pili ya mwezi wa sita, wiki ya tatu ya mwezi wa sita, nikafanye maamuzi yaliyo bora. Wiki ya nne ya mwezi wa sita, nikafanye maamuzi yaliyo bora. Oh, katika biashara, oh, katika kazi, katika huduma. Baba tusaidie, msaidie mama yule, mwezeshe mama yule, huu ndani ya mwezi wa sita akawe na maamuzi yaliyo bora, akawe na maamuzi yaliyo mazuri, maamuzi katika fedha, maamuzi katika biashara, maamuzi kwenye mtaji, maamuzi katika mahusiano, maamuzi katika ndoa, maamuzi juu ya watoto, maamuzi juu ya familia. Reboshandaraba rekoseketaraba. Oh, ningekuwa mimi ningepaza sauti zaidi, ningekuwa mimi ningeng'ang'ana mbele za Bwana, ningekuwa mimi ningeomba zaidi, ningekuwa mimi ningeomba zaidi, maana nahitaji msaada kwa Bwana. Ningekuwa mimi nisingekaa kimya. Oh, ningekuwa mimi ndo wewe ningeongeza sauti zaidi mbele za Bwana. Ningekuwa mimi ndo wewe ningeomba zaidi mbele za Bwana. Reboshandarabasi rikatarabakosika. Likumbuke kanisa lako, likumbuke kanisa lako, wakumbuke wamama e Bwana, wanahitaji msaada kwako, wanahitaji Maamuzi yaliyo bora, yale maamuzi yaliyo sahihi. Wanahitaji Jehova Jire kusaidiwa na wewe. Wakumbuke vijana wetu wanaotegemea kuoa, wakumbuke vijana wetu wanaotegemea kuolewa, wanahitaji kuwa na maamuzi, yale maamuzi yaliyo sahihi. Oh, katika jina la Yesu lisaidie kanisa lako huu ndani ya mwezi wa sita. Tunahitaji kusaidiwa na wewe ndani ya mwezi wa sita, tunahitaji kusaidiwa na wewe ndani ya mwezi wa sita, tunahitaji kusaidiwa na wewe. Akili zetu zitiwe nuru, akili zetu zitiwe nuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahali ambapo akili imetiwa giza, na achilia nuru jioni ya leo. Mahali ambapo akili imetiwa utando, na achilia nuru jioni ya leo, na achilia nuru jioni ya leo juu ya akili zetu, juu ya akili zetu. Natamka utakaso, natamka utakaso wa damu ya Yesu, wa damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu kama ukombozi, naita damu ya Yesu kama ukombozi, naita damu ya Yesu kama ukombozi. Mahali ambapo akili imetekwa, mahali ambapo akili imewekwa ili sifanye kazi vizuri, naita damu ya Yesu kama ukombozi, naita damu ya Yesu kama ukombozi. Inashuka jioni ya leo, inashuka jioni ya leo ndani ya akili zangu, ndani ya fahamu zangu. Huu mwezi wa sita, huu mwezi wa sita, reboshetereba rakasakata rebosheketereba rebosandarabasika, katika jina la Yesu. Huu mwezi wa sita nikafanye maamuzi bora, yale maamuzi yaliyo sahihi katika jina la Yesu. Ninakataa kukosea, ninakataa kukosea, ninakataa kukosea. Oh Jehova Jire, Roho Mtakatifu mshauri wetu, Roho Mtakatifu mshauri wetu. Oh, mshauri mama yule, mshauri kijana yule, mshauri binti yule, mshauri mama yule, mshauri baba yule, mshauri baba yule, mshauri baba yule, mshauri kijana yule, mshauri binti yule, mshauri e Bwana. Roho Mtakatifu, achilia roho ya kushauri, achilia roho ya kushauri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hapo alipokwama anahitaji ushauri wako, hapo alipokwama anahitaji ushauri wako. Yuko katika njia panda, hajui nini cha kufanya. Nena mbele za Bwana tena. Tunahitaji njia zetu ziongozwe na Bwana. Njia zetu ziongozwe na Bwana. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, jioni ya leo nakuja mbele zako, nakuja mbele zako. Ninaomba ya Yesu, njia zangu ndani ya mwezi wa sita zikaongozwe na wewe, zikaongozwe na wewe. Njia zangu nitakazozipita wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne ya mwezi wa sita ikaongozwa na wewe katika jina la Yesu. Omba, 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 omba. Rebo shanda rabakosika, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, njia za mwezi wa sita zikaongozwe na wewe. Njia za mwezi wa sita, njia zetu e Bwana zikaongozwe na wewe, zikaongozwe na wewe katika jina la Yesu. Njia zote za mwezi wa sita zikaongozwe na wewe, zikaongozwe na wewe. Rabo shandaraba, katika jina la Yesu. Wiki ya kwanza naikamata, nakamata wiki ya kwanza, nakamata wiki ya kwanza. Leo njia zote ambazo tutazipita wiki ya kwanza zikaongozwe na wewe, zikaongozwe na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wiki ya pili Njia zote ambazo tutazipitia zikaongozwe na wewe, zikaongozwe na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wiki ya tatu, njia zote ambazo tutazipita zikaongozwe na wewe, siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne, siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili, mahali ambapo tutapita tukaongozwe na wewe, tukaongozwe na wewe katika jina la Yesu, tukaongozwe na wewe katika jina la Yesu, kwa mkono wako Bwana, kwa neema yako Bwana, tukaongozwe na wewe, tukaongozwe na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tamani huu mwezi wa sita uongozwe na Bwana. Tamani mwezi wa sita njia zako ziongozwe na Bwana, njia zako ziongozwe na Bwana, njia zako ziongozwe na Bwana. Rebo shandaraba, rebo sheketereba, rikasakata, rebo shandareba, riko seketaraba, katika jina la Yesu tukaongozwe na wewe, tukaongozwe na wewe kwa mkono wako Bwana, kwa neema yako Bwana, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Oh, oh. Sema Bwana Yesu, hatua zangu, hatua zangu zinaongozwa na wewe katika jina la Yesu. Miguu yangu itakapokanyaga huu mwezi wa sita, hii miguu yangu itakapokanyaga katika jina la Yesu, pakawe na matokeo, pakawe na matokeo. Nitakapokanyaga ndani ya familia yangu, pakawe na matokeo. Nitakapokanyaga kwenye biashara zangu, pakawe na matokeo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hii miguu yangu ninaitakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote kile ambacho adui amekipanda kwenye miguu yangu ndani ya mwezi wa sita, na kiondoa, na kiondoa, na kiondoa katika jina la Yesu. Kila pando ambalo limepandwa kupitia miguu yangu katika jina la Yesu, ninang'oa, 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 ninang'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninapanda baraka, napanda uzima, napanda matokeo, napanda matokeo, napanda sita, nikaone matokeo ndani ya mwezi wa sita, nikaone matokeo katika jina la Yesu. Hebu yaite matokeo ndani ya mwezi wa sita. Ita matokeo katika ulimwengu wa roho, ita matokeo katika ulimwengu wa roho, ita matokeo katika ulimwengu wa roho, katika kazi unayoifanya, kwenye kazi yako, ng'ang'ana kwenye biashara yako, ita matokeo, ita matokeo. Rebo shandarabasika, rebo sheketereba, rebo shenderebakosika, katika jina la Yesu Kristo ninaita matokeo mwezi wa sita, naita matokeo mwezi wa sita, kila ninachokifanya e Bwana, naita matokeo kwa damu ya Yesu, naita matokeo kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu, naita matokeo kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Naita matokeo katika jina la Yesu. Naita matokeo ndani ya mwezi wa sita, naita matokeo ndani ya mwezi wa sita, naita matokeo wiki ya kwanza, natamka matokeo, natamka matokeo. Kila kizuizi kilichozuia, kila kizuizi kilichozuia ili matokeo yasipatikane, ili matokeo yasionekane, naita matokeo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naita matokeo katika jina la Yesu, naita matokeo katika jina la Yesu. Raboshetereba rikasakata. Huu mwezi wa sita sitazuiliwa na chochote, sitazuiliwa na chochote katika jina la Yesu, sitazuiliwa na chochote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Miguu yangu itakapokanyaga pakawe na matokeo, pakatikisike, pakatikisike. Miguu yangu itakapokanyaga pakatikisike kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Miguu yangu itakapokanyaga palete matokeo, palete matokeo katika jina la Yesu. Pakatikisike kwa jina la Yesu, pakatikisike kwa damu ya Yesu, pakatikisike kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jehova Jire, ndani ya mwezi wa sita natamka matokeo, natamka matokeo. Huu mwezi wa sita nikaone matokeo, nikayashuhudie, nikayaone kwenye biashara kwa damu ya Yesu. Watu wako e Bwana, wamama e Bwana, wakaone matokeo, vijana wakaone matokeo kwenye biashara zao, Wakaone matokeo kwa jina la Yesu, wakaone matokeo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wakaone matokeo kwa damu ya Yesu Kristo. Huu mwezi wa sita wakaone matokeo, wakaone matokeo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuita e Bwana ukaonekane, na kuita Yawe ukaonekane, ukaonekane, tukaone matokeo, tukayaone matokeo. Rabo shandaraba, wamama wakapate matokeo, vijana wakapate matokeo katika biashara zao, katika kazi zao, wakayaone matokeo. Vile wanavyovifanya vikawe na matokeo, ile biashara walio nayo ikawa na matokeo, ile kazi walio nayo ikawa na matokeo. Ninakataa kazi ya hasara, ninakataa kazi ya hasara katika biashara, nakataa kazi ya hasara, nakataa kazi ya hasara leo ndani ya kazi, nakataa kazi ya hasara. Huu mwezi wa sita nafunga roho ya hasara, huu mwezi wa sita nafunga roho ya hasara, nafunga roho ya hasara katika jina la Yesu, nafunga roho ya hasara katika jina la Yesu. Nakataa roho ya kuninyang'anya fedha, roho ya kukunyang'anya fedha ulioikusanya, nakataa roho ya kunyang'anya fedha ulioitunza, iwe ni roho ya magonjwa, iwe ni roho ya magonjwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya kukunyang'anya fedha ulizozitunza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, achilia neema yako, achilia mkono wako, achilia rehema zako, achilia baraka zako. Huu mwezi wa sita, e Bwana, tukaone matokeo sawa sawa na makusudi, ili zile fursa zote ambazo zimeambatanishwa ndani ya mwezi wa sita, tunafungua package zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahali palipofungwa pakafunguliwa kwa ajili yetu, pakafunguliwa kwa ajili yetu. Mahali palipofungwa pakafunguliwa kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, thank you Jesus. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako na kwa pendo lako na kwa rehema zako. Nimeomba, nina imani ya kwamba utafanya, maana sikio lako sio zito hata usisikie, wala mkono wako sio mzito hata usitende, wala mkono wako sio mfupi hata usinifikie. E Bwana Yesu, mwezi wa sita ukatufikie huu mwezi, e Bwana ukatufikie. Mahali palipo na ukame jaza utele, mahali palipo na ukame jaza utele, jaza utele, jaza utele. Sijui unafanyaje, ila e Bwana chokiamini, jaza utele, jaza utele, jaza utele, jaza utele. Mahali palipokauka pakachipue katika jina la Yesu. Biashara iliyokauka ikachipue katika jina la Yesu. Kazi iliyokauka ikachipue katika jina la Yesu. Kazi iliyokauka ikachipue katika jina la Yesu. Mtaji unaoyumba ukasimame katika jina la Yesu. Nimeyaomba haya nikiamini ye Bwana, haujawahi kuninyamazia, haujawahi kukaa kimya. Wewe unajibu sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako. Unasema ya kwamba unawabariki wenye haki, unawainua wenye haki, unawabariki wenye haki. Oh, angalia muda naotumia ndani ya nyumba yako, angalia muda naotumia ndani ya nyumba yako. Fanya kitu Bwana, fanya kitu Bwana. Wako wamama ambao wameacha vitu vyao, wanakuja wanakulilia mahali hapa. Tenda Bwana, tenda. Gusa mahitaji yao kwa moto, gusa mahitaji yao kwa moto, gusa mahitaji yao kwa moto. Wengine wanakuja kufanya usafi mahali hapa, gusa mahitaji yao kwa moto. Huu mwezi wa sita, e Bwana, wakaone badiliko, wakaone badiliko, wakaone badiliko. Rebo shetereba, adui achia maisha yao, achia maisha yao adui, achia, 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 achia kwa moto. Rebo shetereba, rebo baba baba baba, achia kwa moto. Rebo baba baba, achia kwa moto, achia biashara zao, achia wateja wao uliyeng'ang'ania wateja wetu, achia kwa moto, achia kwa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huu mwezi wa sita malango yakatufungukie,
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huu mwezi wa sita malango yakawe wazi kwa ajili yetu, yakawe wazi kwa ajili yetu. Neno lako inasema ya kwamba malango yatakuwa wazi kwa ajili yangu, malango yatakuwa wazi kwa ajili yangu, malango yakawe wazi kwa ajili ya ndoa yako, malango yakawe wazi kwa ajili ya watoto wako, malango yakawe wazi kwa ajili ya kazi yako, malango yakawe wazi kwa ajili ya biashara yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huu mwezi wa sita lazima tupokee shuhuda, lazima tupokee shuhuda ya kwamba kwenye maombi ya siku tatu Bwana umetenda. Wewe Mungu ni Mungu wa ushuhuda, ni Mungu wa ushuhuda, ni Mungu wa ushuhuda, ni Mungu wa ushuhuda. Huu mwezi wa sita malango anayaamrisha yakatufungukie katika jina la Yesu. Ewe malango ya mwezi wa sita, ewe malango ya mwezi wa sita, ninakuamrisha leo, ninakuamrisha leo ukafunguke. Unafunguka kwa ajili yetu, unafungua kwa ajili ya mama yule, unafungua kwa ajili ya kijana yule, unafungua kwa ajili ya binti yule. Nimeomba haya nikiamini ya kwamba Bwana umefanya na kutenda, wala adui hata tuzungusha, wala adui hatapata nafasi. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja mshangilie Bwana kwa ajili ya mwezi wa sita, amshangilie Bwana kwa ajili ya mwezi wa sita. Nimeshinda kwa damu ya Yesu. Huo mwezi wa sita nimeshinda zaidi ya kushinda, nimeshinda zaidi ya kushinda. Natangaza ushindi, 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 natangaza ushindi. Rababababa, rababababa, rabababa. Ushindi wa Kristo, ushindi wa Kristo. Hilo ni fungu langu, hilo ni fungu lako. Ushindi ni fungu lako. Huu mwezi wa sita walikunyanyasa, mwezi wa tano, mwezi wa nne walinyanyasa, ila huu mwezi wa sita, mwezi wa sita ni wa tofauti, mwezi wa sita ni wa tofauti, kwa ushindi wa Jehova, kwa damu ya Yesu Kristo. Kamata sadaka yako.